Kitabu cha Yakobo sura ya pili mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Je, ile imani yaweza kumwokoa? Yakobo huyu unajua ndiye aliyekuwa mkuu wa kanisa la Jerusalem, ya ndugu yake Yesu. Lakini Yakobo huyu hajawahi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni si kwamba hakuona, hakusikia wakati Bwana Yesu anapita na anafundisha. Aliona, alikuwepo, na kwa hiyo alikuwa kama mwanafamilia, hakuwepo kama mtumishi wa Bwana. Lakini kwa kadiri siku zilivyoendelea akaanza kuelewa. Tunapozungumza juu ya imani, ufafanuzi mwingine ni kwamba gari inaweza ikawa mpya kabisa na imepaki hapo. Tunasema tuna V8. Sasa lile V8 lisipokuwa na mafuta haliondoki, litabaki hapo. Kwa hiyo kama imani tunasema ni kweli kabisa umeamini na umepokea, lakini ili tuone matunda ya ile imani ni pale tunapoona V8 linaondoka pale. Na imani ndivyo ilivyo. Tukiishia kuongea tu kwamba nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, huna hata genge. Nitakuwa mtumishi mkubwa, hata utumishi wa mwanzoni hatuuoni. Mimi ni mwana maombi na kwenye ndoto Bwana amenionyesha ninaomba nikiwa natikisa mpaka moto nashuka, kanisani haupo, hakuna kitu kinafanyika. Kwa sababu nguvu ya Mungu inakuja na nguvu ya kujitoa. Ukiona watumishi wako juu wamejitoa kujenga misingi ya huduma, sio kitu chepesi. Kuijenga misingi ndio pana kazi kubwa. Haleluya, haleluya. Simama kwenye kile ulichokuwa umekiamini. Kama utasikia ushuhuda wa mtu mwingine ukuongeze imani, lakini usio mtu wa kwenda hivi, kwenda na upepo, kwa sababu imani tunatofautiana. Yusa katika ujenzi nikwambie, kuna tofauti ya gharama ya ghorofa na tofauti ya gharama ya nyumba ya vyumba vitatu, tofauti na gharama ya nyumba ya vyumba 10. Mnaweza mkaanza siku moja ila hamtamaliza siku moja. Kwa nini hamtamaliza siku moja? Kwa sababu gharama ziko tofauti. Ili ujenge ghorofa inahitaji msingi mrefu kwenda chini, unahitaji nondo, unahitaji mkanda wa nguvu kutoka pale chini. Hata maono ndivyo yanavyotofautiana. Tunaweza tukaanza wote mwaka mmoja, lakini kuna waliotangulia wao swala la hawazi kiwanja sasa hivi. Sasa hiyo haiwezi kukuvunja moyo wewe mwenye mpango wa kujenga ghorofa. Haleluya, haleluya. Haiwezi kunivunja mimi moyo kwamba kwa nini Mungu ananikawirishia mimi? Mbona tulianza pamoja, kwa nini mimi sijafika? Inategemea na maono niliyo nayo. Maono makubwa na maandalizi yake ya kuyafikia maono yanakuwa makubwa. Aliye na ndoto za kuwa na maelfu ni lazima aandaliwe vilivyo. Kwa hiyo kama mitihani tunaipitia, kwa sababu Mungu anataka kuniimarisha.